Ndio, ninamshukuru Mungu kwa baraza kunipanga kukuja kusimama mbele yenu, na ninakushukuru pia wewe ambao ulitoka nyumbani kukuja hapa. Nasema Mungu akubariki. Bila kukawa, tuko na somo ambayo tutajifunza siku ya leo ambayo inasema muache aende. Haleluya.
Amena.
Au umfungue aende. Msomaji atatukamatia kitabu cha Marko sura yake 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Karibu kwa msomaji.
Marko sura 11 tunaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Tusimame kwa kuheshimu neno. Amen.
Hata walipokaribia Yerusalema,
Hata walipokaribia Yerusalemu,
karibu na Betfage na Betania, mbele ya mlima wa Mizeituni, alituma wawili wanafunzi wake,
ndiyo mbele ya mlima wa Mizeituni, alituma wanafunzi wake wawili, akawaambia nini?
akawaambia, mwendeni kijijini kilicho mbele yenu, na mkiingia ndani yake mara moja mtamuona mwana punda amefungwa,
Mwendeni kijijini kilicho mbele yenu, na mkiingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa,
mtu hajapanda bado yake.
mtu hajampandia bado juu yake.
Mumfungue mumulete.
Mumfungue mumulete.
Mtu akiwaambia ninyi, kwa nini munafanya hivi?
Mtu akiwaambia nyinyi, kwa nini mnafanya hivi?
Semeni Bwana anamuhitaji,
Semeni Bwana anamhitaji,
na mara moja atawarudisha hapa.
na mara moja atamrudisha hapa.
Wakakwenda wakaona mwana punda amefungwa
Wakaona mwanapunda amefungwa kwenye mbele ya mlango wa nje ya Yerusalema,
mbele ya mlango nje. Katika njia wakamfungua.
katika njia, wakamfungua.
Watu fulani waliosimama kule
Watu fulani waliosimama kule wakawaambia, mnafanya nini kufungua huu mwana punda?
wakawaambia, munafanya nini kufungua mwana punda? Wakawaambia kama Yesu alivyosema.
Akasema vile Yesu alivyoamuru,
Nao waliwaruhusu.
nao waliwaruhusu.
Wakaleta mwana punda mbele ya Yesu,
Wakaleta mwana punda mbele ya Yesu,
wakaweka nguo zao juu yake, akaketi juu yake.
ndiyo akaketi juu ya mwana punda.
Watu wengi wakatandika mavazi yao njiani,
Watu wengi wakatandika mavazi yao chini,
na wengine waliweka chini matawi walio
na wengine wakaweka matawi chini, punda ipite yulu.
katika mashamba.
Ndiyo,
Na watu ambao walimtangulia
na watu ambao walimtangulia,
nao ambao walimfuata wakapiga sauti, Hosana, yeye abarikiwe anayekuja kwa jina la Bwana.
ndiyo wakapiga sauti, Hosana, yeye abarikiwe anayekuja kwa jina la Bwana,
Abarikiwe ufalme wa baba yetu Daudi
abarikiwe ufalme wa baba yetu Daudi
unaokuja kwa jina la Bwana.
unaokuja kwa jina la Bwana.
Hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
Amina.
Amen. Amchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Ndiyo, leo tutajifunza neno ambayo nasema mumuache aende au mumufungue aende. Haleluya. Sijue kama wewe unafungiwa na nini, sijue kama uko na probleme gani, sijue hali yako ya maisha, lakini Mungu ndiye anajua. Haleluya. Hapa kwenye tunasoma ni habari za Yesu. Maandiko yanasema kuwa katika Yerusalema hawakumjua Yesu kama ni nani, lakini hii siku alijipanga akatoka na wanafunzi wake, aseme akawaambia wanataka enda Yerusalemu. Wakati walifika wako wanapita Betania huko wanaenda Yerusalema, aseme wakafika kumulango ya Yerusalema. Mbele wafika kumulango ya Yerusalema, wakafika fasi wanaita Betania. Haleluya. Aseme huyu Yesu akaambia wanafunzi wawili, Akawaamuru watoke waende tafuta mwanapunda ambaye bado hajapandiwa, na ule mwanapunda wamulete kwa sababu anafungiwa pale kando ya barabara na kwenye mlango. Maandiko yanasema kuwa wale wawili wakaenda, akawaambia saba, atabauliza nani mwenyewe anawatuma mwende mfungule mwanapunda? Utasema Bwana na muhitaji. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Punda ni mnyama mchafu. Katika wanyama kuna wanyama takatifu na nyama mchafu. Kondoo ni nyama takatifu, lakini punda ni nyama chafu. Na kazi ya punda ilikuwa ni kubeba mizigo. Zamani nyama ziliumbwa hazikukuwa zina zile punda zilikuwa zibebake watu na zibebake mizigo. Lakini wakati Adamu Mungu alipolaumu alipohukumu Adamu, Biblia inasema kuwa Mungu akalaani Adamu na pia akalaani ardhi na vitu vyenye viko yula nini ya ardhi. Haleluya. Lakini Mungu akuumbaka punda juu ya kukuwa na beba watu. Kwa sababu ya laana, ndio kwa maana huyu punda alikamatiwa kukuwa na beba watu na kubeba mizigo. Haleluya. Unaweza kukua ulizaliwaka vizuri, Mungu alikuumba, iko na destiny Mungu alikutaka ndani, lakini kwa sababu ya shetani ya laana unakutanika, unaingia katika mitego yenye ulikuwa hujui, na japo uko nini, uko inosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitazungumzia juu ya upunda. Biblia inasema kuwa punda alikuwa anafungwa pembeni ya barabara na mbele ya mlango, na Yesu inawezekana huyu punda tangia zamani alikuwa anateseka na alishakafungwa pale na hana mtu wa kumsaidia, na kwa sababu alikuwa ni nyama chafu ambao watu wapendake, juu punda ilikuwa ikakufa, nyama zingine zikakufa, wanazikamata wanazikula, lakini punda ikakufa wanaendaka kuizika kama vile mtu. Haleluya! Juu ya nini? Ni punda chafu. Amen. Na kwa nini Yesu alipandia tu punda? Kwa nini alipenda kupandia punda? Kwa nini hakwenda kupandia nini? Farasi? Kwa sababu kuko tofauti ya farasi na nini? Na punda. Farasi ni nyama yenyewe inakimbiaka sana, lakini Yesu akupandia farasi, akapenda mpandie punda ambaye ni nyama chafu. Haleluya! Yesu alifanya vile kwa nini? Katika maono na katika interpretation ambayo Roho Mtakatifu alinifundisha, Mungu akanionyesha kuwa Yesu alichagua punda kwa sababu alikutanisha nyama takatifu, batakatifu baisha mukana. Haleluya! Baisraelie njo balikuwa destine. Yesu alikuwa jua Waisraelie, alikuwa zaliwa kwao na akawaletea message, lakini walimkatala. Haleluya! Lakini wakati walimkatala wachafu, sie mataifa tukafanya nini? Tukampokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kwa maana Yesu aliacha punda, aliacha nyama takatifu, akaenda kupandia nini? Punda chafu. Haleluya! Hata kama ni punda ilikuwa punda chafu yenyewe ilikuwa haiwezi simama mbele za watu, yenyewe haiwezi kutamanika na kila mtu, lakini Biblia inasema kuwa njoo yenyewe Yesu akasema mniletee yule punda ambaye amefungwa. Wakawauliza nani mwenye anasema atoke? Akasema Yesu, utamwambia Bwana anamhitaji. Haleluya! Ni kusema kama Mungu ameamuru kitu, hata watu wakupinge. Kama Mungu amekuweka kukuwa mtumishi wa Mungu, hata watu wakupinge, hata watu wakuchukie. Haleluya! Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya! Na Mungu yuko juu ya kila kitu. Ndani ya Israeli walikuwa wanajua kuwa kama punde na kufa ifo baende baizike mbali na mwingine. Juu ya nini? Juu ni nyama chafu. Lakini kitu ilinijenga hapa na nikasikia kufurahi. Haleluya! Acha leo, kama leo Mungu anaweza kukamata leo, Unaanza hesabiwa mu watoto wazuri, ni kwa sababu ya huyu Yesu. Huyu Yesu wakati tumempokea sisi wenyewe tulikuwa hatujulikane, na sisi tunaanza julikana. Sisi wenyewe tulikuwa hatuna hali, lakini leo tunaanza kuwa na hali. Sisi wenyewe tulikuwa tunafanya kila kitu kinakatala, juu ya huyu Yesu leo vitu vinaanza kuitika na watu wanaanza sema kumbe Faustin naye angali anakuwaka. Haleluya. Lakini ukiangalia ku village kwenye tulitoka, walikuwa wanajua sie hatuko watu saa wengine. Lakini leo hii tunaanza simama mbele ya watu na tunaanza fika mbele ya wakubwa. Haleluya. Juu ya nani? Juu ya huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanapunda alikuwa hawezi pokelewa, lakini kwa sababu alikuwa anabeba Yesu, Biblia inasema kuwa bakamtandikia, bakakamata mavazi, watu wakatosha vikwembe wakatia chini, wakaleta mitawi wakatia chini, wakaleta nini manguo wakatia bebe, wengine wakatosha matriko wakatia chini. Haleluya. Wakasema hosana, hosana, mubarikiwa amekuja kwetu. Haleluya. Mubarikiwa amekuja kwetu, mfalme wa wafalme amekuja kwetu. Punda mwenyewe alikuwa hana thamani, punda mwenyewe alikuwa anadharauliwa. Ona punda anakuebaka. Zamani punda ilikuwa ni nyama ya valeur. Zamani punda ilikuwa nyama ya valeur. Juu wakati magari zilikuwa haziyakuwa, walikuwa wakaona mtu yuko na punda, banasema huyu ni tajiri. Haleluya. Lakini leo punda haina valeur. Haleluya. Leo punda haina nini? Haina valeur. Na wewe Mungu alikuumbaka huko misio yenyewe Mungu aliachaka na kuumba iko na peswe siku moya umfanyizie kazi. Alikutia kudunia juu mtumikie na juu mfanane, lakini kwa sababu ya hali ya dunia, kwa sababu ya laana, haleluya, unakutanika huku unatumika sana saa vile wengine wanatumika, lakini vyetu wako vinafanya nini? Vinafungwa. Haleluya. Wengine wanachuruza, mko na kapitali ya sawa sawa, saa yenyewe munaenda sasa kutere kwenda kuushisha. Wewe vyako tu ndio vitaushisha. Sio nini? Unafungwa kama ule mwanapunda zamani alikuwa anafungwa pale, haingekuwa Yesu kwenda kuamuru akatuma watu mwende mfanye mfungule mwanapunda. Haleluya. Na ule mwanapunda alikuwa sawa vile esclave, yeye anafungiwa tu. Haleluya. Kwenye anaenda anamtia mkamba, haiko huru. Haleluya. Haiko huru saa nyama zingine. Unajua jinsi kuko nyama zenye mpaka saa zinafungwa na hazikuzaliwaka kusema zinaweza fungiwa, kama vile mbuzi. Haleluya. Mbuzi na kondoo ni nyama zenye hazikuzaliwaka kusema Mungu akuziumbaka kusema zinapaswa kuwa na bakia mkamba, lakini kwa sababu wakati Adam alilaaniwa, wakati Mungu alilaani Adam, Biblia inasema kuwa akalaani na ardhi. Haleluya. Vitu vyote viko kwa ardhi navyo vikafanya nini? Vikalaaniwa. Sasa ninauliza hivi, nyama nazo zilifanya kosa gani? Amen. Nyama zilifanya kosa gani? Hii budongo tuko tunakanyangia ilifanya kosa gani? Juu ya mtu mmoja vitu vyote vikafanya vikalainiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo akasema nyie mambuzi na nyie makondolo msikue tena mnafanya nini? Msikue huru. Lakini mkuwe mnafanya nini? Mkuwe mnafungiwa. Haleluya. Nyie mna droit kujipromener bila ruhusa ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na njoo vile na wewe kama saa hii uko huru ni kwa sababu ya huyu Yesu mwenyewe tulipokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndio maana unakutanisha na sie tunaanza tembea saa watu. Haleluya. Siku gani mungenijuaka? Huyu Yesu ndiye aliacha tunajuana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazige, siku gani ungejuaka Papa François? Haingekuwa Yesu angejuaka Papa François. Haleluya. Papa Willy, siku gani tungejuanaka? Kini juu ya huyu Yesu. Haleluya. Juu ya Yesu leo tunaanza kujuana. Haleluya. Hapa hakuna tena kusema huyu ni Munyanga, huyu ni Mtembo, huyu ni Murega, huyu ni mweusi, huyu ni mzungu. Juu ya Yesu tunafanya nini? Tumejuana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu analetaka connaissance. Kama ulikuwa una connaissance, Mungu anakupatiaka watu wa maana. Haleluya.
Anakuletea connaissance. Huyu punda hakuna siku naye akajiuliza, labda punda saa vile nyama, akajiuliza mbona wako wananitandikia vikwembe? Siku nyingine walikuwa wananitandikia vikwembe. Haleluya. Mbona kila siku walikuwa wananibebaka mimi njoo kwenda kupori, ndio nabeba kama watu walikata mandizi bana nibebesha, kama walienda kupori anda kata anda kuchuma nani kuvuna mamihogo banabebesha vitunga vya mihogo. Haleluya. Kila hakuna siku alinitandikia vikwembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyama nayo inapaswa kujiuliza kwa nini watu wananialia hivi? Watu wote wakakuya, ijapokuwa Israeli, ndani ya Israeli walikuwa wajue Yesu, wako wanamkamata saka mtu mwa hivi. Shu alijua kia alizaliwa na mama. Haleluya. Ni mkatoto kashana, vingine viko pale vikwani vishasoma masomo ya teoloji, vishashiba. Haleluya. Sasa havi havikomprendre kama ni nini, lakini ile siku wote Mungu akabatia hewa, wote wakasisimuka kwa sababu alikuwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wakashangilia, wakasimama kwa barabara, Hosana mwana wa Daudi. Haleluya, tumebarikiwa. Alikuwa anaikala kushevali na wanafunzi wake wako nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wakapokea kwa ile nini? Kwa ile furaha ya ile population. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Yerusalemu mwile vile wote wakafurahi kumuona mwanapunda na baba Yesu. Haleluya. Acha nikwambie, ukakuwa na Yesu, ukakuwa na Yesu, utakuwa mtu wa valeur. Acha leo baendelee kukudharau. Kama bangali banakudharau, je peut-être huyu Yesu mwenye tuko tunahubiri hapa, wewe hauya mkamataka ukamweka ndani mwako. Haleluya. Hauyajua Yesu ni nani. Lakini siku utajua Yesu ni nani, utakubali kutembea pamoja naye, hautamwacha kokote kutaenda. Haleluya. Choko nakutanisha mtu mzima hana position, iko kwa hii kanisa leo, kesho iko kwa hii. Iko anatafuta nani? Yesu. Haleluya. Nasikia fasi ya chumba maombi ya siku kwa nabii wa nguvu iko pale. Akasikia kwa radio kuko bahubiri wengine iko pale. Yeye hana possession. Yeye hana baba ya imani. Haleluya. Hana mafundisho ndani mwake. Ukaona Mkristo wa vile iko saa vile popo juu.